Karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana pale kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo leo hii ni weekend, tunakukaribisha sana kwenye saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, pia tuko pale Mtoni kwa Azizi Ali, tupo Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kwa wakazi wa Kigamboni tunapatikana pale Kigamboni Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, tuko Mikwambe Maliasili na tupo pia Tuangoma pale kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Mtazamaji wa JNR Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo kwenye Sports Update, fahamu kwamba ligi kuu bara inaendelea tena leo kwenye viwanja viwili tofauti, huku mechi kubwa ambayo inasubiriwa kwa hamu ni Simba dhidi ya Pamba Jiji kwenye uwanja wa KMC, zikiwa na kumbukumbu ya kutoka sare ya 1-1 katika mechi ya kwanza au ungo ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara. Mechi nyingine itazikutanisha Tanzania Prisons ikikaribisha wabishi wa Dodoma maarufu kama Dodoma Jiji. Simba inasaka pointi 3 muhimu ili kuzidi kufukuzia ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, ikiachwa takribani pointi 5 dhidi ya watani zao Young Africans ambao wanaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara baada ya michezo 26 jana kucheza dhidi ya Mashujaa pale Kigoma. Sasa ushindi wa Simba katika mechi hiyo utazidi kuongezea pressure zaidi kwa watani zao Young Africans, huku Pamba Jiji ikisaka ushindi ili kuendelea kujiweka katika sehemu nzuri au sehemu salama kubaki katika ligi kuu Tanzania bara msimu ujao. Sasa fahamu kwamba katika mechi ya mzunguko wa kwanza iliyopigwa pale Kirumba, Pamba ililazimisha nyumbani Simba Sports Club bao 1-1 na kusawazisha bao la wekundu wa Msimbazi ambao lilifungwa bao hilo la wekundu wa Msimbazi na Anicet Oura. Bao la Pamba lilifungwa na James Mwashinga. Simba inafahamu ugumu wa mechi dhidi ya Pamba, ikikumbuka katika uwanja huo ilishinda kwa tabu dhidi ya Dodoma Jiji bao la Elie Mpanzu lililotokana na penalti iliyokoswa na Chama na mechi kumalizika kwa wanamsimbazi kushinda bao 1-0. Simba haijaangusha alama yoyote katika mechi zake 6 ambazo zilizopita tangu itoke sare dhidi ya Young Africans, tunakumbuka goli 2-2. Imeshinda mechi zote za ligi kuu bara hadi sasa na endelea kusalia nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa fahamu kwamba Chama kwenye mechi ya leo ni ndani. Habari njema kwa wana Simba ni kupona kwa kiungo wake Fundi Chama ambaye alipata majeraha kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji. Chama amekuwa muhimili mzuri katika kikosi hicho akichangia upatikanaji wa mabao akifunga 8 na asisti 6. Kupona kwake majeraha kunaweza kuwa tishio kwa Pamba ambayo itakuwa na kazi nzito ya kumtuliza au kumzuia kutokana na kiwango chake kwa sasa, lakini pembeni yake kutakuwa na Anicet Oura na Libasse Gueye ambao ni hatari katika kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi. Na kwa upande wa Pamba Jiji bwana, fahamu kwamba Pamba ilishatua jijini Dar es Salaam tayari kwa mechi hiyo itakayoanza saa 10 kamili za jioni, na wachezaji wake wote wako tayari na ikiwa wameshafanya mazoezi mara 3 tangu watue jijini Dar es Salaam. Pamba kwenye mechi zake 5 za mwisho imeshinda moja tu ikiichapa KMC kwa bao 1-0 ambao tayari wameshashuka daraja, ikipoteza 3 dhidi ya Tanzania Prisons nyumbani, Azam ugenini na Singida Black Stars, kisha ikatoa sare dhidi ya Dodoma Jiji. Timu hiyo inafundishwa na kocha Mkenya Francis Baraza, ilishika nafasi ya 7 kwenye msimamo na inahitaji ushindi ili kuendelea kusalia kwenye nafasi hiyo au kuepuka kushuka chini zaidi. Yani kushuka chini kunatengeneza presha kubwa, na itaingia kwenye mchezo huo ikimtegemea mshambuliaji wake Mkenya anaitwa Matthew Tegisi mwenye mabao 7. Hizo ndio dondoo kuelekea mchezo wa leo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unapigwa pale kwenye uwanja wa KMC Complex, wekundu wa Msimbazi wakiwakaribisha Pamba Jiji kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Simba anawania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara akiwa anamfukuza bingwa mtetezi mtani wake Young Africans ambaye kwa sasa ana alama 63 baada ya kushinda mchezo wa jana. Tofauti kabla mchezo wa jana ilikuwa alama 2, lakini baada ya mchezo wa jana jumla ni alama 5. Mtazamaji wa JNR Mtita TV, unamwona Simba Sports Club leo akivuna alama 3 na kupunguza gap la alama dhidi ambaye anashika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2025-26 Young Africans.
Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Tunakukaribisha sana mteja wetu kwenye saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali. Inawezekana ukawa unapita katika maeneo hayo na unaziona ukawa unahofia kwenda kufanya huduma, pengine kwa ubora wa saluni zetu, mandhari nzuri, muonekano mzuri, bei unajua labda itakuwa ni ya juu sana. Hapana, bei yetu ni affordable kwa kila mtu. Ingia pale, fanya huduma yako nzuri kabisa. Kuanzia kunyoa ni shilingi 2000 za Kitanzania kwa wanawake na wanaume, na kwa malika yote, kwa watoto, kwa wakubwa pia. Lakini pia kuosha ni bure kabisa. Ofa yetu imeandikwa kwenye mabango kama unavyoona nje kabisa pale kwenye saluni zetu. Lakini tuna huduma nyingine pia kwenye nywele zako, wale ambao wanapenda kuzingatia engo, tuna black za aina mbalimbali. Vinyozi wetu watakushauri ni black gani ambayo nzuri kwa ajili ya mahitaji yako. Lakini pia tuna wave, pia tuna bleach, tuna purple, rangi zote za nywele zinapatikana pale kwa mitindo tofauti tofauti. Tuna huduma pia za ngozi kama scrub za aina zote, utashauriwa pale kutokana na ngozi yako. Pia tuna facial au steamer tunaita, tuna pedicure na manicure. Hizo ni huduma za miguu na huduma za kutengeneza kucha zinapatikana katika saluni zetu. Lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon tunapamba maharusi. Tuna saluni pia za kike ambazo zinapatikana pale Mtoni kwa Azizi Ali na Mikwambe Mali Asili Kigamboni, kwa wadada ambao wanapenda mitindo ya nywele ya kisasa na ile mitindo training, ambao wanapenda kutengeneza kope zao au kubandika kope, kutengeneza kucha zao, kufanya massage ya miguu, lakini pia kufanya bonding, kushonea weaving, kupamba maharusi. Karibu kwenye matawi yetu hayo ambao nimekutajia, nikimaanisha pale Mikwambe Mali Asili Kigamboni pamoja na Mtoni kwa Azizi Ali. Lakini barber shop zetu pia zinapatikana Mikwambe Mali Asili Kigamboni na pale Mtoni kwa Azizi Ali. Pia tuko Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Tupo pia Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika. Kigamboni pia tuko pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, na pia tuko pale Tuangoma kwa Sako, kituo cha daladala, ukishuka tu unaona saluni yetu kubwa ambayo inapatikana pale. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anapendeza, akiwa amependeza. Muonekano wako tunao sisi, karibu sana tukupe muonekano wako halisi. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.